Alhamdulillah بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi Jalla Jalalu na kumwombea sala na salam Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, aya niliyotangulia kuisoma ndiyo muhimili wa khutba ya leo. Ni maneno ya Allah Azza wa Jalla fi surati Ibrahim. Ni mfano miongoni mwa mifano iliyopigwa na Allah Azza wa Jalla katika kuyabainisha mambo. Wa tilka al-amthalu nadribuha linnas wama yaqiluha illa al-alimun. Waarabu wanasema bilmithali yattadhihu al-maqal, kwa kutumia mifano maneno hueleweka vyema zaidi. Na Allah Azza wa Jalla ndani ya Qur'an ametupigia mifano mingi ili kutubainishia mambo mingi, lakini wenye uelewa ndio wanaoelewa mifano iliyoko ndani ya Qur'an kwenye maneno ya Allah. Allah atujalie miongoni mwa wale ambao wanaelewa maneno yake pale wanapoyasoma au wanapoyasikia. Anaambiwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, alam tara kaifa daraba Allah, hivi hujui ewe Muhammad, huoni ewe Muhammad jinsi Allah alivyopiga mfano. Mfano wa nini? Kalimatan tayyiba, mfano wa neno zuri ambalo ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid. Neno hili uzuri wake unakamilika pale litakapokuwa katika moyo wa mja. Mfano wa neno hili zuri la imani, kashajaratin tayyiba, ni mfano wa mti mzuri, mti ambao asluha thabitun, mizizi yake ni imara, wa far'uha fi samaa, na matawi yake yamepanda angani. Lakini mti huu katika uzuri wake, tuti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha, hutoa matunda yake kila wakati kwa idhini ya Allah azza.
Wa jalla. Wayadribu Allahu al-amthala lin-nasi la'allahum yatadhakkarun, na Allah azza wa jalla anawapigia watu mifano kwenye mambo mengi ili wapate kukumbuka na kuzingatia. Allah azza wa jalla katika aya hizi na mfano huu anaifananisha iman iliyopo kwenye moyo wa mu'min na mti, mti ambao ni madhubuti, mti ambao ni imara. Lakini wapi kuna kufanana kati ya mti na imani? Lakini kabla dhalika, ni mti gani huo aliyokusudia Allah azza wa jalla mpaka uwe ni mfano wa mu'min? Jaa fi sahihain min hadithi Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, imekuja katika sahihi mbili ya Bukhari na Muslim, Allah warhamu, hadithi inayosimuliwa na Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume alayhi salatu wassalam, inna min ash-shajari shajaratan la yasqutu waraquha wa innaha mathalu al-mu'min fahadithuni ma hiya. Bwana Mtume anawazungumzia au anazungumza na masahaba zake, anawaambia hakika katika miti kuna mti, hakika katika miti kuna mti, na sifa ya huo mti la yasqutu waraquha, majani yake hayadondoki. Wa innaha mathalu lmumini, na huo mti unafananishwa na mu'min. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba, kuna mti haudondoshi majani, unafananishwa na mu'min. Akawaambia masahaba, fahadithuni, mnahisi mti huo utakuwa ni mti gani? Fawaqaa nnasu fi shajari lbawadi, watu wakaanza kutaja miti ya porini. Anasema Abdullahi ibn Umar radiyallahu anhuma, wa waqaa fi nafsi annaha nakhla, lakini mimi mawazo yangu katika nafsi yangu nikasema mti huu lazima utakuwa ni mtende. Fastahyaitu, lakini nikaona haya kutoa jibu, maana kulikuwa na watu wazima katika masahaba akiwemo Abu Bakar, akiwemo na Umar baba yake, pamoja na wengine. Kwa hiyo mimi mdogo nikaona aibu kutoa jibu wakati ambao watu wazima wanajibu majibu ambayo si sahihi. Thumma qalu, kisha Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, au kisha masahaba wakasema kumuuliza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ma hiya tilka shajara ya Rasulullah, tumeshindwa sisi, lakini hebu tueleze wewe Mtume wa Allah, mti huo ambao unafananishwa na mu'min ni mti gani? Faqala alayhi salatu wassalam, hiya nakhla, mti huo ni mtende. Mtende ni mti ambao ulikuwa maarufu kwa Waarabu na kwa baadhi yetu pia ni mti maarufu, ni vitu vingi, na baadhi ya miti tuliyonayo, mfano mnazi, mchikichi na mfano wa miti hii. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika kuifasiri aya hiyo akatueleza mti uliokusudiwa kwamba ni mtende, lakini pia akaushabihisha moja kwa moja kwamba mti huu unafanana na mu'min. Ni wapi ambapo mtende unafanana na Muislamu? Hakika mtende ni mti ambao kila kitu chake ni kitu kizuri, kila kitu chake ni kheri. Kwa hiyo kwa yule ambaye anaujua mtende, alitakiwa na yeye ajitathmini kupitia mtende. Ni maeneo gani ambayo mu'min anafanana na mtende, ili kama yuko sawa ajue yuko sawa, na kama hajakaa sawa basi akae sawa. Kuna mengi sana aliyoyakusudia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam katika huu mfano, lakini nitataja mambo matatu, manne mpaka matano katika yale ambayo mtende unafanana na mu'min au mu'min anatakiwa afanane na mtende kwenye hayo ambayo yote ni mambo ya kheri. Jambo la kwanza anasema al-Imam al-Baghawi rahimahullahu ta'ala, walhikmatu fi tamthili al-imani bishajara, Na hikma iliyopo katika Allah azza wa jalla kuifananisha imani ya mu'min na mti ambao ni mtende, anasema hiya anna shajara la takunu shajara illa bi thalathati ashiya. Hii ni kwa sababu mti wowote ikiwa ni pamoja na mtende hauwi mti mpaka uwe na mambo matatu: irqun rasikhun, mzizi madhubuti, wa aslun qaimun, na shina madhubuti lililosimama wima, wa far'un ali, na matawi yaliyotanua. Kisha akasema wa hakadha almu'minu la yatimu imanuhu illa bi thalathati ashiya, vile vile mu'min haitimii imani yake isipokuwa kwa mambo matatu. Tasdiqun bilqalbi, lazima asadikishe kwa moyo wake. Wa nutqun billisani, na atamke kwa ulimi wake. Wa amalun bilabdani, na aifanyie kazi ile misingi ya imani kwa mwili wake na viwiliwili vyake. Kama ambavyo mti ili uwe madhubuti unahitajia vitu vitatu, kadhalika imani ya kila mmoja wetu ili ikamilike ni lazima haya matatu yapatikane. Imani yako inatakiwa ianzie katika moyo wako. Kama unatamka kuwa unaamini hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, imani hiyo inatakiwa iwepo hapa. Kama unaamini kuna malaika, kuna pepo, kuna moto, kuna siku ya Kiyama, ukiyatamka haya kwa ulimi wako ni lazima uyakiri kadhalika katika moyo wako. Lakini jambo la tatu katika kukamilika kwa imani ni lazima imani unayoitamka na unayoiamini itafsiriwe na vitendo vyako. Unaamini kwamba Allah ni mmoja, matendo yako yaakisi imani hiyo katika maisha yako ya kila siku. Naam, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kusema attaqwa hahuna, yushiru ila sadri, kwamba ucha Mungu uko katika moyo. Lakini haitoshi, ni lazima ucha Mungu huo uonekane katika matendo yako ya kila siku. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika Allah azza wa jalla hatazami sura zenu katika malipo, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini Allah anaangalia nyoyo zenu, wa a'malikum, na matendo yenu. Wanafiq wameitwa wanafiq kwa sababu wamekosa msingi mmoja katika hii misingi mitatu. Kweli walikuwa wanayatamka ya imani, wanaikiri imani, na mara nyingine wanajumuika na Waislamu katika kuyafanya ya kheri, mpaka jihadi mara nyingine walikuwa wanashiriki, lakini walichokikosa katika misingi mitatu, nyoyo zao hazikuwa zinaamini kile wanachokifanya, hazikuwa zinaamini kile wanachokisema. Kwa hiyo mumin aliyekamilika katika imani mpaka anapigiwa mfano wa mtende ni yule ambaye nguzo zote hizi katika imani anazo. Moyo wake ni salama, ulimi wake salama, lakini kadhalika matendo yake salama. Alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyiba kashajaratin tayyiba. Kadhalika wanasema ahlul ilm katika yale ambayo mu'min anapigiwa mfano wa mtende, anna nakhla shadidatu thubut, mtende siku zote mizizi yake ni mizizi madhubuti, si rahisi sana kuung'oa. Ndio maana uvume upepo utakavyovuma, inawezekana ukaangusha miti mingi, lakini mtende mpaka uje uangushwe na upepo, huo ni upepo kwelikweli, na huo mtende utakuwa umechoka, umezeeka sana. Kwa hiyo kama ambavyo mtende ni madhubuti, hauyumbishwi, mizizi yake ni madhubuti, haichezeshwi, vile vile mu'min anatakiwa kuwa hivyo katika imani yake. Imani yake inatakiwa kuwa imani madhubuti, isiwe na thamani ya kitu chochote katika vitu vya dunia. Imani ulionayo haina thamani hata hii ya dunia. Bimaana lao utapewa dunia nzima uikatae imani yako, bado dunia haijawa na thamani ya imani. Mu'min unatakiwa usiyumbishwe katika salatu wassalam, akawaagiza waje kwenye kasiri lake. Walipofika akasema, naomba aongee katika haya mnayoyataka yule ambaye ana ukaribu mno wa nasaba na huyo Muhammad. Akaja Abu Sufyan naye kwa njia ya maswali, akamuuliza maswali mengi. Katika yale aliyomuuliza kuhusiana na mtume na wafuasi wake, akamwambia hao walisema mtume zinavyokwenda mbele, je, wanazidi au wanapungua? Abu Sufyan aliamua kuwa mkweli, akamwambia wanazidi. Akamuuliza swali jingine katika maswali aliyomuuliza, hal yartaddu ahadun sakhtatan lidinihi baada an yadkhula fihi, je, kuna yoyote katika wafuasi wa huyo Muhammad anaiacha dini yake baada ya kuingia kwenye hiyo dini? Abu Sufyan akasema hayupo. Kisha akaendelea na maswali, lakini mwisho Hiraql akatoa tathmini, akamwambia, nilikuuliza, je, wanazidi au wanapungua? Ukasema wanazidi. Na nilikuuliza, je, kuna anayeiacha hiyo dini baada ya kutoka? Ukasema hakuna anayeiacha. Akasema Hiraql, kadhalika al-iman hina yukhalitu bashashatuhu al-qulub, hivi imani ndivyo ilivyo pale inapokita katika kina cha moyo. Bimaana Muislamu ambaye imani yake ni imani madhubuti hawezi kurudi nyuma katika imani, hawezi kuyumbishwa na chochote katika imani. Hili Hiraql adhimu Rum alikuwa analitambua kwamba imani ya kweli inapoingia katika moyo, muumini huyo anakuwa ana thabati, hayumbishwi katika lolote. Ndio maana Allah akampigia mu'min katika imani yake mfano wa mtende, kuonyesha kwamba kama ambavyo mtende ni madhubuti, kadhalika mu'min unatakiwa kuwa madhubuti katika imani yako. Ni wangapi katika waumini ambao wamezichezea imani yao au imani zao kwa starehe ndogo, starehe duni za duniani? Nasalullah al-imana wathabat, tunamwomba Allah atupe imani za kweli na atupe thabati katika hizo imani. Hakika dunia ina vishawishi vingi sana, dunia ina vitu vingi sana vya kumughuri mumin, na mumin hatakiwi kuwa mwepesi katika imani aliyojaliwa na Allah azza wa jalla. Hakika kama kuna vitu si vya kuchezea ni pamoja na imani. Ndiyo maana ukiangalia misingi ya imani, yoyote ambaye ataingia katika Uislamu akitoka, pamoja na kuwa Uislamu haumruhusu kutoka, lakini akitoka amewekewa sheria ngumu sana, kuonyesha kwamba imani ni kitu cha thamani sana. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man badala dinahu faqtuluhu, yoyote ambaye atabadilisha dini yake, bimaana yoyote ambaye ataiacha imani ya sawa ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu muweni. Lakini kwa masikitiko makubwa, imani imekosa mtetezi, inauzwa kwa thamani ndogo ya dunia. Ni juzi tu limetoka genge la wale waliodai kwamba wao ni mashehe huko Dar es Salaam, mguu mosi mguu pili mpaka Arusha, wakienda kumpongeza yule ambaye anajitangaza kuwa ni nabii, tena ni nabii mkuu, ni nabii alafu anajitangaza kuwa ni nabii mkuu. Hakika kosa lile lilikuwa ni kosa la wazi, na kule kulikuwa ni kurtadi kuliko kuwa wazi. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba swala lile limefanywa na wale ambao wanadai kuwa ni mashehe. Wangesema tu Waislamu ingekuwa bado ni aibu, lakini kusema kuwa ni mashehe, hakika aibu ni kubwa zaidi. Na tumeona baadaye wameitwa wakakiri kwamba wamekosea, na wale waliokuwepo wakatangaza tauba yao, lakini hakika huu ni mchezo mchafu wa kuichezea dini ya Allah azza wa jalla.
Kwa hiyo mu'min imani yake inatakiwa kuwa imani madhubuti, haiyumbishwi na lolote, haina thamani ya chochote, bali imani yake ndiyo kitu chenye thamani zaidi. Ni vyema aikose dunia na starehe zake, lakini abaki na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waqad daraba as-salafu salih arwa al-amthila fi hadha al-bab, na wema waliotangulia wametuachia mifano mizuri ya kuigwa katika mlango huu wa kuilinda iman na kuithamini iman. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamd alhamidin wa shukru lillah shukra shakirin wa salatu wa salam ala tamam al-akmalan ala al-hadi ila siratin mustaqim nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Katika yale ambayo mu'min anafanana na mtende ni kama ambavyo Allah ameusifia mti huo akauita shajaratan tayyiba, ni mti mzuri. Mtende ambao umeshabihishwa na mu'min, Allah azza wa jalla anasema ni mti mzuri, ni mti mzuri katika kila chake, ni mti mzuri kwenye matunda yake, ni mti mzuri kwenye ustahamilivu wake, ni mti mzuri kwenye kila ambacho kinabebwa na mti huo. Shina lake lina manufaa, matawi yake yana manufaa, kadhalika matunda yake yana manufaa. Kama ambavyo mtende ni mti mzuri, mu'min kadhalika anatakiwa kuwa mtu mzuri, awe mzuri katika maneno yake, awe mzuri katika muamala wake, lakini kadhalika awe mzuri katika moyo wake. Kama ambavyo mtende ni mzuri katika kila kitu mpaka moyo wake, maana mtende nao una moyo na moyo wake ni mtamu na ni mzuri. Kadhalika mu'min kama ambavyo ana moyo anatakiwa kuwa na moyo mzuri, na kila cha mu'min kinatakiwa kiwe kizuri. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwelekeza mu'min awe mzuri katika maneno, akamwelekeza mu'min awe mzuri katika muamala, lakini kadhalika awe mzuri katika itikadi. Qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Yoyote ambaye anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho azungumze maneno mazuri au anyamaze. Bimaana katika uzuri wa kuutumia ulimi ni kusema mazuri, na kama huna mazuri, katika mazuri ya kuutumia ulimi ni kunyamaza. Ndio maana kuna kanuni ya kuutumia ulimi inasema hivi: kama hutaweza kuzungumza kheri, basi usiutumie ulimi wako kuzungumza shari. Pia akasema alayhi salatu wassalam katika kumuhimiza Muislamu awe mzuri katika kila alicho nacho, akasema almuslimu man salima almuslimu wa yadihi, Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika kutokana na shari za ulimi wake, kutokana na shari za mkono wake. Na hadithi nyingine nyingi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ametuhusia ucha Mungu na nyoyo safi, lakini pia ametuhusia kutenda wema na kuzungumza maneno mazuri, kama ambavyo mtende ni mti mzuri, kadhalika mu'min anatakiwa kuwa mtu mzuri. Ninalomalizia katika yale ambayo mfano huu umekusudia kati ya mu'min na mtende, wanasema mtende siku zote kila unapokuwa mkubwa ndiyo kheri zake zinazidi na manufaa yake yanaongezeka. Unapokuwa mdogo inawezekana unavutia tu katika muonekano, lakini kila unapokuwa Tutapata kivuli inawezekana, tutanufaika na makuti yake, tutanufaika kwa tende zake. Lakini hata mtende ukifa bado tunaweza kutumia gogo kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo anasema hivi ndivyo ambavyo kadhalika mu'min anatakiwa kuwa. Yani kila umri wako unaposonga mbele ndio unatakiwa uzidi katika kheri, usiwe kama wale waliolaaniwa. Maana katika wale waliolaaniwa ni mtu mzima mzinifu. Yani mtu ameshakuwa mtu mzima kiasi ya kwamba macho haya yamefunikwa na nyama ya macho, lakini anaposikia harufu ya msichana anainua jicho ili kumtazama yuko wapi, yukoje. Sheikhun zani, mtu mzima ambaye ni mzinifu. Kwa hiyo kama mtende kila umri wake unapoongezeka ndiyo kheri zake zinaongezeka, hivi ndivyo ambavyo mu'min unatakiwa kuwa. Kwenye hadithi ya Abdullah ibn Busr radiyallahu ta'ala anhu anasema ata a'rabiyun ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam salatu wassalam, akawaagiza waje kwenye kasiri lake. Walipofika akasema, naomba aongee katika haya ninayoyataka yule ambaye ana ukaribu mno wa nasaba na huyo Muhammad. Akaja Abu Sufyan naye kwa njia ya maswali, akamuuliza maswali mengi. Katika yale aliyomuuliza kuhusiana na mtume na wafuasi wake, akawaambia hao walisema mtume zinavyokwenda mbele, je, wanazidi au wanapungua? Abu Sufyan aliamua kuwa mkweli, akamwambia wanazidi. Akamuuliza swali jingine katika maswali aliyomuuliza, hal yartaddu ahadun sakhtatan lidinihi baada an yadkhula fihi, je, kuna yoyote katika wafuasi wa huyo Muhammad anaiacha dini yake baada ya kuingia kwenye hiyo dini? Abu Sufyan akasema hayupo. Kisha akaendelea na maswali, lakini mwisho Hiraql akatoa tathmini, akamwambia, nilikuuliza, je, wanazidi au wanapungua? Ukasema wanazidi. Na nilikuuliza, je, kuna anayeiacha hiyo dini baada ya kutoka? Ukasema hakuna anayeiacha. Akasema Hiraql, kadhalika al-iman hina yukhalitu bashashatuhu al-qulub, hivi imani ndivyo ilivyo pale inapokita katika kina cha moyo. Bimaana Muislamu ambaye imani yake ni imani madhubuti hawezi kurudi nyuma katika imani, hawezi kuyumbishwa na chochote katika imani. Hili Hiraql adhimu Rum alikuwa analitambua kwamba imani ya kweli inapoingia katika moyo, muumini huyu anakuwa anathabati, hayumbishwi katika lolote. Ndio maana Allah akampigia mu'min katika imani yake mfano wa mtende, kuonyesha kwamba kama ambavyo mtende ni madhubuti, kadhalika mu'min unatakiwa kuwa madhubuti katika imani yako. Ni wangapi katika waumini ambao wamezichezea imani yao au imani zao kwa starehe ndogo, starehe duni za duniani? Nasalullah al-imana wathabat, tunamwomba Allah atupe imani za kweli na atupe thabati katika hizo imani. Hakika dunia ina vishawishi vingi sana, dunia ina vitu vingi sana vya kumughuri mumin, na mumin hatakiwi kuwa mwepesi katika imani aliyojaliwa na Allah azza wa jalla. Hakika kama kuna vitu si vya kuchezea ni pamoja na imani. Ndiyo maana ukiangalia misingi ya imani, yoyote ambaye ataingia katika Uislamu akitoka, pamoja na kuwa Uislamu haumruhusu kutoka, lakini akitoka amewekewa sheria ngumu sana kuonyesha kwamba imani ni kitu cha thamani sana. Aliwahi kusema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, man badala dinahu faqtuluhu, yoyote ambaye atabadilisha dini yake, bimaana yoyote ambaye ataiacha imani ya sawa ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyu muweni. Lakini kwa masikitiko makubwa, Imani imekosa mtetezi, inauzwa kwa thamani ndogo ya dunia. Ni juzi tu limetoka genge la wale waliodai kwamba wao ni mashehe huko Dar es Salaam, mguu mosi mguu pili mpaka Arusha, wakienda kumpongeza yule ambaye anajitangaza kuwa ni nabii, tena ni nabii mkuu, ni nabii alafu anajitangaza kuwa ni nabii mkuu. Hakika kosa lile lilikuwa ni kosa la wazi, na kule kulikuwa ni kurtadi kulikokuwa wazi. Kinachosikitisha zaidi ni kwamba swala lile limefanywa na wale ambao wanadai kuwa ni mashehe. Wangesema tu Waislamu ingekuwa bado ni aibu, lakini kusema kuwa ni mashehe, hakika aibu ni kubwa zaidi. Na tumeona baadaye wameitwa wakakiri kwamba wamekosea, na wale waliokuwepo wakatangaza tauba yao, lakini hakika huu ni mchezo mchafu wa kuichezea dini ya Allah azza wa jalla. Kwa hiyo mu'min imani yake inatakiwa kuwa imani madhubuti, haiumbishwi na lolote, haina thamani ya chochote, bali imani yake ndiyo kitu chenye thamani zaidi. Ni vyema aikose dunia na starehe zake, lakini abaki na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Waqad daraba as-salafu as-salih arwa al-amthila fi hadha al-bab, na wema waliotangulia wametuachia mifano mizuri ya kuigwa katika mlango huu wa kuilinda iman na kuithamini iman. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah hamd alhamidin wa shukru lillah shukra shakirin wa salatu wa salam ala tamam al-akmalan ala al-hadi ila siratin mustaqim نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. Katika yale ambayo mu'min anafanana na mtende ni kama ambavyo Allah ameusifia mti huo akauita shajaratan tayyiba, ni mti mzuri. Mtende ambao umeshabihishwa na mu'min, Allah azza wa jalla anasema ni mti mzuri, ni mti mzuri katika kila chake, ni mti mzuri kwenye matunda yake, ni mti mzuri kwenye ustahamilivu wake, ni mti mzuri kwenye kila ambacho kinabebwa na mti huo. Shina lake lina manufaa, matawi yake yana manufaa, kadhalika matunda yake yana manufaa. Kama ambavyo mtende ni mti mzuri, mu'min kadhalika anatakiwa kuwa mtu mzuri, awe mzuri katika maneno yake, awe mzuri katika muamala wake, lakini kadhalika awe mzuri katika moyo wake. Kama ambavyo mtende ni mzuri katika kila kitu mpaka moyo wake, maana mtende nao una moyo na moyo wake ni mtamu na ni mzuri. Kadhalika mu'min kama ambavyo ana moyo, anatakiwa kuwa na moyo mzuri, na kila cha mu'min kinatakiwa kiwe kizuri. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwelekeza mu'min awe mzuri katika maneno, akamwelekeza mu'min awe mzuri katika muamala, lakini kadhalika awe mzuri katika itikadi. Qala alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khaira au liyasmut. Yoyote ambaye anamwamini Allah na kuiamini siku ya mwisho azungumze maneno mazuri au anyamaze. Bimaana katika uzuri wa kuutumia ulimi ni kusema mazuri, na kama huna mazuri, katika mazuri ya kuutumia ulimi ni kunyamaza. Ndio maana kuna kanuni ya kuutumia ulimi inasema hivi: kama hutaweza kuzungumza kheri, basi usiutumie ulimi wako Kuzungumza shari. Pia akasema alayhi salatu wassalam katika kumuhimiza Muislamu awe mzuri katika kila alicho nacho, akasema almuslimu man salima almuslimu wa yadihi, Muislamu aliyekamilika ni yule ambaye Waislamu wenzake watasalimika kutokana na shari za ulimi wake, kutokana na shari za mkono wake. Na hadithi nyingine nyingi ambazo Mtume alayhi salatu wassalam ametuhusia ucha Mungu na nyoyo safi, lakini pia ametuhusia kutenda wema na kuzungumza maneno mazuri, kama ambavyo mtende ni mti mzuri, kadhalika mu'min anatakiwa kuwa mtu mzuri. Ninalomalizia katika yale ambayo mfano huu umekusudia kati ya mu'min na mtende, wanasema mtende siku zote kila unapokuwa mkubwa ndiyo kheri zake zinazidi na manufaa yake yanaongezeka. Unapokuwa mdogo inawezekana unavutia tu katika muonekano, lakini kila unapokuwa tutapata kivuli, inawezekana tutanufaika na makuti yake, tutanufaika kwa tende zake, lakini hata mtende ukifa bado tunaweza kutumia gogo kwa mambo mengi sana. Kwa hiyo anasema hivi ndivyo ambavyo kadhalika mu'min anatakiwa kuwa, yani kila umri wako unaposonga mbele ndio unatakiwa uzidi katika kheri, usiwe kama wale waliolaaniwa. Maana katika wale waliolaaniwa ni mtu mzima mzinifu, yani mtu ameshakuwa mtu mzima kiasi ya kwamba macho haya yamefunikwa na nyama ya macho, lakini anaposikia harufu ya msichana anainua jicho ili kumtazama yuko wapi, yukoje. Sheikhul Zani, mtu mzima ambaye ni mzinifu. Kwa hiyo kama mtende kila umri wake unapoongezeka ndiyo kheri zake zinaongezeka, hivi ndivyo ambavyo mu'min unatakiwa kuwa. Kwenye hadithi ya Abdullahi ibn Busr radiyallahu ta'ala anhu anasema ata a'rabiyun ila rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam.